Zanguni tutatoa tafsiri fupi katika khutba ya leo. Khutba ya leo inwani inasema ifuatayo: mchawi ni kafiri. Mchawi ni kafiri. Na Muislamu, khutba ya leo inwani yake inasema mchawi ni kafiri. Haifai mtu ameamini Mungu na siku Kiyama kwanza afanye awe yeye mchawi. Haifai. Muislamu, dini yetu Uislamu amekataa, ameharamisha uchawi, na mtu yote anaona anafanya uchawi na yeye anadai Uislamu, huyo kwa mujibu wa dini yetu, kwa kitabu ya Allah na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu ni sio muumini wala sio Muislamu, huyu ni kafiri kabisa, hata kama ana kofia mita 10. Hii ni huyu kafiri. Kwa nini Mungu anasema walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa sihra? Wakati wamedai eti Wayahudi Suleiman alikuwa mchawi na alikuwa anamfundisha wachawi Jibril na Mikail. Sasa Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema wama kafara Suleiman, Suleiman hajakufuru wala hana connection na kitu naitwa mchawi. Nani amekufuru anafundisha watu mchawi? Walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa sihra, wa hakika wa shetani wamekufuru. Kwa nini Allah wa shetani wamekufuru? Shawad, kwa nini wanafundisha watu mchawi? Sasa nani anafundisha watu mchawi? Shetani, kwa mujibu aya. Sasa shetani ni kafiri na mtu anafanya mchawi ni kafiri kwa mujibu aya hii. Na aya nyingine wao wenyewe wa shetani wanasema inama nahnu fitnatun fala takfur, sisi kwa mtihani tumeshabata hii, usikufuru wewe. Wako watu wanasema hawa wanasema hivi malaika wawili, wako ulama, ni masala khilafu, lakini kauli ambayo mimi nakubali, ulama wanasema sio malaika hao Harut Marut, bali wao ni watu binadamu. Kwa nini nasema sha'awat? Mimi nakubali ni khilafu ipo, sikatai, lakini kauli ni nguvu kama Al-Qurtubi wa ghairihi wamesema, huwezi kuambia mimi Sheikh Hamza malaika wawili Mungu amemshusha kutoka mbinguni kamjalia kamfanyia mtihani, sio wanafundisha watu uchawi. Hii kauli ipo, sikatai, lakini mimi naona kauli ni haina nguvu, na heshimu, lakini haina nguvu. Kwa nini unasema malaika wawili anafundisha watu uchawi? Sio hivi. Lakini Allah katika hii aya hii Mungu anasema kwa hakika wa shetani imekufuru. Kwa nini wanamfundisha watu chawi? Sasa anafundisha watu mchawi na shetani, usiniambie malaika wawili. Al-Hafidh bin Hajar wakati na tafsiri hadithi Mtume anasema ijtanibu sab'a al-mubiqat. Mtume anasema Waislamu yoyote ameamini Mungu na Mtume na siku ya Kiyama, Mtume anawaambia kaini mbali katika vitu saba inakuangamiza wewe Muislamu. Katika ya kwanza ashirku billah, umshirikishe Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumshirikisha Mungu dhambi kubwa sana. Kama unajua ni shirki, nimekufa naye hujatubu, moja kwa moja wewe uko motoni. Sisema mimi, Mungu anasema inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Mungu anasema kama mtu amekufa Muislamu kafanya dhambi mbali mbali, lakini hajaingia katika shirki, huenda Mungu atamsamehe. Lakini mtu amekufa na shirki, mushrikiwa mushrikina na anajua kafa kwa imani hii, Mungu anasema Mungu hawezi kumsamehe. Katika suratu Al-Maida Mungu anaweka ala lisani Isa alayhi salam, Mungu anasemaje? Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna. Uhakika mtu yeyote anamshirikisha Mola wake, Mungu amepiga marufuku haram kwake kuingia peponi. Wakati Mungu anasema kwako haram peponi, utaenda wapi tena? Motoni. Tena weka wazi, wa maawahu jahannam, atena siku ile atalalia moto, iyadhu billah. Na aya nyingine Mungu anasema ala lisan Luqman al-Hakim rahmatullah alayhi, Ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la dhulmun adhim, mwanangu usishirikishe Mungu, shirki ni dhulma kubwa. Dhulma hapa dhulma ya kufri. Vile vile ndugu zanguni, Al-Hafidh bin Hajar anasema as-sihru kufrun, uchawi ni kafiri, na yoyote anasoma mchawi ni kafiri. Imam An-Nawawi anasema kufanya mtu kazi yake anafanya uchawi ni katika dhambi kubwa, ulama zote wamekubaliana, na Mtume katumia hadithi anasema kaini mbali Uislamu, kitu saba inaangamiza mtu, na mmoja wao wa kwanza shirki, ya pili ni uchawi. Al-Qurtubi anasema hawezekani mtu mchawi afanye uchawi yake mpaka kwanza ampigie magoti mashetani, amsujudie mshetani, amabudu mshetani, adhalilike kwa mshetani. Bali takiwa amsujudu Mola wake, adhalilike kwa ajili Mola wake, huyu lazima apige magoti kwa shetani. Maana yake nini? Shatoka katika Uislamu. Wengine wanafanya nini? Hata anamwambia shehe huyu mshetani hawezi kuwa shetani kuja kwake, anaingia chumba giza, anasoma talasimu yake ile ya shirki. Kila anakaribisha kwa shetani kufuru kubwa, shetani mkubwa anamsaidia. Waliyadhu billah. Wengine wanafanya wanachukua Qur'ani wa Allah mushaf, anatengeneza kama viatu, anavaa Qur'ani kama viatu, anaingia nayo chooni, anakidhi haja yake. Mwingine anachukua damu ya mwanamke haidhi, anaandika Qur'ani. Mwingine anachukua mkojo, anachanganya na kitu, anaandika Qur'ani. Mkojo na Qur'ani wapi na wapi? Wengine anachukua mkojo wake anachanganya na maji, anachukua anapiga wudhu, hata hawezi kuja msikitini. Lazima afanye kitu shirki ili shetani amsaidie. Wengine anaamrisha siku 40 usiguse maji, nenda mfanyie mamako mzazi, lala naye, waliyadhu billah. Yani kila kitu iko nyuma kisheria, lazima afanye ili shetani amsaidie. Maka anasema al-Imam Qurtubi, fasihru idhan dalun ala al-kufr, iko wazi, anasema uchawi inakupeleka njia wa ukafiri. Na Allah anasema wa yad'una illa shaytanan maridan la'anahu Allah, wao watamiita shetani ambaye amemaasi Mungu na Mungu amemlaani shetani hii, atampoteza shetani na ataamrisha mpaka atafanya njia ambayo Mungu hataki. Mpaka Mungu asema yeyote wa man yattakhidhi shaitana waliya min dunillah, yeyote amejalia yeye amnusuru ampende shetani kuliko Mungu, Mungu anasema subhanahu wa ta'ala, huyu ambata hasara kubwa sana, na shetani atakuahidi na atakupa matamanio, utafanyikiwa utakafanyikiwa hivi, anakudanganya. Lakini anasema Mungu, wama yaiduhum shaitani illa ghurura, shetani atakudanganya tu, mwisho ni utafeli kabisa. Sheria yetu Uislamu ndugu zangu inasema kama yuko serikali ya Waislamu ndani ya serikali, hata Saudia serikali ya Uislamu, mtu amekamatwa anafanya mchawi, ni kwa wazi, sheria ni unakata shingo hapo hapo, madama ushahidi umekamilika unakata shingo, kama msemo Mtume sallam, haddu sahir darbuhu bisayf. Uchawi kama inakamatwa shughuli yake nini? Kukata shingo. Umar al-Khattab radhiallahu anhu wakati anakufa anatoa anasema, uktulu kullu sahir wa sahira, kila mchawi mwanaume na mchawi kina mama amethibitika kwake uweni. Na Hafsa mama yetu Hafsa radhiallahu anha, wafanya kazi yake amemroga mama Hafsa, amkamata akaona anafanya mchawi, ameamrisha amekata shingo. Sasa kama iko serikali Waislamu na sehemu watu Muislamu tupu wanafanya kazi nani katibu yao dini ya Allah, huyu lazima wakate shingo kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwingine nataka Muislamu ajue hawezi kudhuru hao isipokuwa biidhnillah, wama hum bidharina bihi min ahadin illa biidhnillah. Na shetani wana kitu moja ndugu zangu wanayo, wana kitu inaitwa mkwara ya kukutisha wewe. Maana Mungu anasema fala takhafuhum wakhafuni in kuntum mu'minin. Usiku unaona ngamia anapita hapa, usijali, soma adhkari yako nenda tu. Huyu wote mkwara, isha kukhofisha tu, imani yako imeshuka, hapa anakuvamia. Lianna Allah katika Qur'an anasema wakati wachawi Mbele ya Musa mtengeneze wachawi, Mungu anatumia nini? Wastarhabuhum, ni maana nini? Wamtisha watu, alafu imekuja bisihrin adhim. Sasa wewe usi kweli Nabii Musa atakukimbia, lakini Mungu anasema usikimbie, tulia hapa. Nabii kwangu haogopi, na sisi tunafuata mambo ya mtume, usigope, kila kitu amepanga Mungu. Na Mungu anasema kama amekudhuru kwa idhini ya Allah. Wangapi mimi namsomea mtu shetani anapandisha, namuuliza kwa nini umeingia huyu baba huyu au dada huyu? Anasema mimi wamenituma wachawi nimuue. Wewe muuaji sio? Ndio. Muda gani uko kwake? Niko muda hivi miaka 10. Mbona hujaua? Anashangaa. Kumbe huwezi kuua isipokuwa kwa idhini ya Allah. Bado Mungu hajakubali. Dunia hii ya Mungu sio yetu, na hawezi kufanyika kitu mpaka yeye atake. Kama leo Mungu kama chia wachawi hao kila kitu anafanya, kuna mtu dunia inakaa tangamia wote. Angalia neema ya Allah, wama hum bidarina bihi min ahadin illa biidhnillah. Na Mungu anasema wala yuflihu sahiru haythu ata, wachawi hawezi kufaulu. Wewe angalia machawi nyumba yake, angalia rangi yake, amechoka choka, unamjua tu uso wake, huyu hana nuru, maana ana laana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mtu atumie kinga, mtu asigope, atumie kinga. Kinga kwanza umaamini kila kitu amepanga Mungu. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana. Mungu anasema wa indahu mafatihul ghaib, yeye anayo funguo ya kitu imejificha. La ya'lamuha illa hu, hajui ila yeye. Watu wanajua lugha ya Kiarabu hapa, wanajua hapa sentence yote imekuja hurufu yote hii maana yake nini. Wa indahu mafatihul ghaib, watu lugha wanasema qaddama almutaakhir wa akhara almutaqaddim. Katika sentence hii Allah Subhanahu wa ta'ala kitu takiwa namba 2 kaweka namba 1, namba 1 kaweka namba 2. Takiwa aseme wa mafatihul ghaib indahu, funguo wa kitu mjifiche yuko chini ya katika mkono wake Mungu. Lakini anasema hivyo, akasema yuko kwake funguo yote ya ghaibi, katangulia kwake kwanza. Na hii katika lugha al-Arabia inaleta al-hasr, hakuna mtu mwingine anajua isipokuwa yeye tu. Wa indahu ay la inda ghairihi. Alafu mafatih al-ghaib, funguo ya kitu mjificha. Wa ya'lamu la ya'lamu illa hu, la ya'lamu ha illa hu. Hii ni taakid, la ya'lamu illa huwa, so indahu inatosha, lakini hii taakid wote. Wa ya'lamu ma fil barri, Mungu anajua nchi kavu kitu gani ipo, yeye anajua. Wal bahri, yuko ndani ya kitu ya ndani ya bahari, yeye peke yake anajua. Wama tasqutu min waraqatin, katika nani waraka au majani anaanguka katika miti ambayo imekauka duniani, hakuna wakati anaanguka hajui ila isipokuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wala habatin fi dhulumati al-ard, hata mbegu moja katika giza ya ardhi. Wala ratbin, kila kitu iko rutuba, kila kitu iko kavu, yote anajua Mungu, yote amepanga katika kitabu yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, Lauh al-Mahfuz. Ya pili isti'adha, sema a'udhu billahi minash shaitani rajim, itakukimbia shetani. Tatu, mtu aendelee kusoma adhkaru sabah wal masaa, sababu Uislamu tumefeli. Sasa al-asr adhkar sabah masaa, adhkar masaa naanza hapa. Sasa al-asr adhkar masaa soma baada al-asr, na adhkaru sabah nyirani asubuhi baada al-fajr unasoma. Mtu ana jicho, mtu wa uchawi hawezi kusogea kwako, lakini tunasahau. Mtu kama anaendelea na adhkar sabah masaa asigope, yuko katika himaya wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ingine ndugu zangu Waislamu, mtu asome nyumba yake sura al-Baqara kila mara. Ya tano asome Ayatul Kursi na mwisho wa al-Baqara Amana Rasul na al-Muawidhat asome wakati mtu analala, alala na wudhu. Bismillah alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wa fis samaa, a'udhu bi kalimati llahi ta'ala min sharri ma khalaq. Mtu asome wakati al-masaa na sabah. Na aidan kitu muhimu baada kusoma adhkar sabah baada al-asr, soma la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa ala kulli shay'in qadir Mara 100. Yuhyi wa yumit hapa katika hadithi haipo, yuko hadithi nyingine ya kusoma baada al-fajr 10 na baada al-maghrib 10. Hii yuko yuhyi wa yumit, hii 10 tu, lakini hii 100 yuhyi wa yumit haipo. Baada al-asr soma ila ila Allah wahdahu la sharika lahu al-mulku wal hamdu ala kulli shay'in qadir mara 100, na baada al-fajr hakuna mtu anaweza kusogea kwako, una kinga kubwa sana. Tena nane, ule tende kama unayo ajwa asubuhi kabla ujala, tende ajwa kutoka Madina hii maarufu, kula mara 7. Ulama wengine wanasema kama anasema al-Imamu An-Nawawi wal-Qurtubi, wanasema ulama wengine wanasema tende yote ni kinga, sio ajwa. Ajwa special, tende yote ni ina baraka. Kama huna ajwa, hata tenda yote unaweza kula mara 7 kabla hujala. Ili kwa khutba yangu ndugu zanguni, manake mchawi ni kafiri, na watu wanafanya mchawi wanadai wao Waislamu, wao sio Waislamu. Tunaomba nasaha arudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kabla duniani hii hawajaondoka. Maana dunia hakuna, sio sehemu mtu kukaa milele. Utapata adhabu ya Allah يوم القيامة, huwezi kuvumilia. Na watu wateja wachawi na wao hawaogope Mungu. Si Waislamu wamezidi, hasa kina mama. Nakwambia mnaenda kwa mwalimu, mwalimu nani? Mchawi huyu. Mwalimu mwingine kwambia fundi, sio gari. Sasa tugobe Mungu. Mtume anasema mtu yeyote anaenda kwa mchawi, kwenda tu kwake, sala siku 40 hasa haikubaliki. Hapa kama anasali, kuna mtu anasali hawezi kwenda kwa mchawi, ana kama anasali sala kweli kweli. Na Mungu anasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar, sala inakuzuia kitu ovu. Kama sasa wewe unaenda kuna na safu ya kwanza upo, inna lillahi inna ilaihi rajiun, sala huna, unafanya mazoezi tu hapa. Mtume anasema ameenda, sema da, huyu maalimu huyu ni mzuri, amekufuru kwa dini wa Allah. Sio maneno yangu, maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man dhahaba ila kahin au arrafin fasaddaqahu ma yaqul faqad kafara ma unzila ala Muhammad. Jazakumullahu khairan.